Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Licha ya kusambaa kwa taarifa za beki wakati wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Yusuf Mlipili kutokuwa na maelewano mazuri na kocha wake Mbelgiji Sven Vandenbroeck, mwenyewe aligoma kabisa kuzungumzia suala hilo linaloendelea baina yao. Beki huyo aliyeleta sintofahamu kwa mashabiki wake baada ya kutokuonekana uwanjani kwa muda mrefu sana, huku taarifa zake zikishindwa kufahamika vyema na kutokujulikana kinachomsibu. Habari za ndani kutoka uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi zilidai kuwepo na kutokuelewana kati yake na mwalimu, huku Mlipili akihusishwa na utovu wa nidhamu, hali iliyosababisha kutokuwepo katika orodha ya wachezaji mara kwa mara. Yusufu Mlipili mwenyewe alipopatikana aligoma kuzungumzia suala hilo linaloendelea kati yake na kocha wake Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, baada ya kuona eneo la beki ya kati lina tatizo, walianza kampeni ya kupiga kelele beki huyo mtulivu aweze kurejeshwa kikosini na hatimaye kilio chao kinaonekana kuwa kimesikika. Sasa Yusufu Mlipili huenda akaanza kuivaa Mtibwa Sugar mkoani Morogoro siku ya Jumanne, kwani Mlipili ni miongoni mwa wachezaji waliosafiri na timu. Sasa ni wakati mwafaka wa Yusufu Mlipili kumthibitishia kocha Sven Vandenbroeck kuwa alikosea kumwacha nje ya kikosi tangu atue Msimbazi. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.